Mwanafunzi mmoja amefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa baada ya kupigwa na radi katika shule ya msingi Sokoine iliyopo kata ya Katumba wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi. Akizungumza hii leo Januari 28, 2022 kwenye kikao cha baraza la madiwani, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Tabia Nzoa amesema wanafunzi hao walipigwa na radi juzi siku ya Jumatano. Nzoa amesema ofisi yake ilipokea taarifa hizo kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Peter Bercham kuwa kati ya wanafunzi hao mwanafunzi wa darasa la tatu Yuni Robeni mwenye umri wa miaka 10 alifariki dunia kabla ya kupata matibabu. Mvua hiyo ilinyesha Januari 26 jioni, watoto hao wakapigwa na radi wakiwa shuleni. Nilipopata taarifa nilituma gari ikawachukua na kuwapeleka kituo cha afya Katumba, amesema Nzoa. Kwa bahati mbaya mtoto mmoja alifariki kabla ya kupatiwa matibabu, wengine walipata matibabu na walirejea nyumbani. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Peter Bercham amesema mvua hiyo haikuwa kubwa, lakini ilikuwa ni mvua ya mawe ambayo iliambatana na upepo. Amesema baadhi ya wanafunzi walikuwa wanatoka nje kuokota mawe kwa ajili ya kula kama barafu. Radi iliwapiga wao na wengine waliokuwa darasani karibu na eneo hilo. Tulitoa taarifa kituo cha afya Katumba kuomba gari la wagonjwa, ikasemekana limeharibika. Junior alikuwa ameumia sana kuliko wengine, ilibidi tumbebe kwa pikipiki kuwahi matibabu, asema mwalimu huyo. Kwa upande wake, baba marehemu Daudi Robin amesema alipokea taarifa za mwanaye kuwa yupo mahututi wakati akirejea nyumbani akitoka kwenye msiba.